Kwanza niko na salamu kutoka kwa bosi wangu, kiongozi wa chama cha ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeye angekuwa hapa, lakini amesema kwamba amepata shughuli ingine. Najua rais ako na habari kamili yake. Rais, mimi nataka kupongeza kanisa la PAG. Hili kanisa ni kanisa kubwa sana hapa Kenya, na hapa Vihiga hii kanisa iko kwa kila kijiji. Kumaliza miaka 100 sio rahisi. Mimi nawapa pongezi, muendelee hivyo, na ile mambo yote wenzangu wameomba ya university, mupewe university, tukuwe na university mbili hapa Vihiga County. Rais, mimi nimekuja hapa mapema sana na nimeongea na hao wananchi, na mimi kama seneta wao wameniuliza mambo matatu ambao wameniambia niseme, kwa sababu nisiposema watanifuta kazi. So Rais, allow me to respectively address the issues of the people here. Ya kwanza Rais, mambo ya usalama kwa hii county. Kila wakati watu wanakufa kwa hii county. Sasa mambo ya usalama. Na huko kwa serikali hata kule bunge. Lakini the situation is worsening. Rais, I'm respectively asking you as a senator of this county, help us address this problem of insecurity. Jambo la pili Rais, mimi nimesikia wenzangu hapa wakiongea mambo ya SHA. Nimesikia wenzangu wakiongea mambo ya SHA. Mimi mwenyewe naunga hiyo model ya SHA. Lakini ukweli ni kwamba hii SHA iko na matatizo. Na wizi pia umeingia ndani. Rais, mimi najua wewe ni mtu wa nguvu. Help us resolve this problem of SHA so that we can have better health care for our people. Ya mwisho Rais, tumefurahi kama watu wa Vihiga umekuja kujumuisha na sisi kwa mambo ya kanisa. Ninajua wiki ijayo huenda pia utakuwa hapa. Lakini sisi watu wa Vihiga tunasema hivi, tuko na miradi ambayo Rais imezinduliwa kwa hii kaunti, na hiyo miradi inaenda polepole sana, na tuna ingine ambayo ulituahidi Rais, na tuna ingine pia ambayo viongozi wamekupa. We are asking you Rais, hata sisi watu wa Vihiga County tunataka hii keki ya nchi tupate maendeleo, kwa sababu we have a feeling kwamba sisi watu wa Vihiga kwa maendeleo tumesahaulika. Hiyo ndio mambo wananchi wameniuliza, na Bwana Cherargei, sisi baba ametuingiza ndani ya broad base, ndio kwa maana mnaniona hapa. Kama ingekuwa hivyo hamungeniona hapa. Mnaniona kwa sababu baba amesema, na sisi kama ODM tumesema tutashirikiana na serikali ya UDA mpaka 2027. Tukifika pale 2027 na tuamue, baba aseme left, sisi tunaenda left, akisema right, tunaenda right. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, hiyo mambo ya two term, wewe ongea na baba polepole. Baba akikubali, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kusema two terms, lakini akisema kando, pia tunaenda kando. Asanteni sana, Mungu awabariki.